Wala tuqabbih, na wala usimfedheheshe, usimuaibishe kumwambia mke wangu una sura mbovu. Kwani alokuchagulia kumwoa nani? Si ni wewe mwenyewe? Mlikutana huko mkatongozana huko, baada ya kukubaliana ukapeleka wazee wakaenda kuzungumza, baada ya kuzungumza ukaja ukajibiwa, ukapeleka vilivyotakiwa, tarehe harusi ikapangwa, mukaoana, mkasherehekea. Leo mwanamke ashazaa wawili, watoto watatu, uso umeanza kidogo kukunjana kunjana. We kazi yako ukikaa, hata mwenyewe akijipamba, heri hata huyo nyani akiingia kwenye dressing table akijipaka hayo mapako pako uliopaka anapendeza. We mtihani mtupu. Mi naona nitakupandisha cheo wewe. Unajua maana ya kumpandisha mwanamke cheo? Kumpandisha cheo maana yake ni kumuolelea mke mwingine. Yeye atakuwa mke mkubwa, alafu yule mwingine atakuwa mke mdogo, itakuwa yeye yuko na cheo. Wanawake hawapendi kulisikia hili neno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala tuqabbih, wala usimfanye kwamba uso wake ni mbaya.